Shilingi 500 apate shilingi kadha, kama 700 apate shilingi kadha. Kama sio hizo itakuwaje? Lakini mgao uliogawa, walakumu rubu'u mimma taraka walakumu nisfu mimma taraka azwajukum in lam yakun lahunna waladun. Tumekwisha, mnastahiki kupata nusu ya mali walioacha wake zenu kama hao wake zenu hawakuwa na watoto. Sasa kaacha bilioni 800, we nusu yake tu umemaliza. Kaacha 250, nusu yake umemaliza. Huna haja ya kuangalia itakuwa shilingi ngapi, wewe angalia itakuwa nusu yake. Kama wewe hesabu hukwenda shule, tafuta kijana aliyomaliza akusaidie ni nusu itakuwa ni kiwango gani kwenye hiyo mali iliyoachwa. Kwa hiyo ni elimu inayofanya utafiti kuhusu hali ya mali iliyoachwa na marehemu na hali za wale wanaostahiki kwa mujibu wa mafungu aliyoyagawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufafanua mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndio elimu yenyewe ya mirathi, imeishia hapo. Kwa hiyo yale yalobaki yote majina, itaitwa mirathi, itaitwa faraidh, itaitwa irthi, hayo ni majina. Wa kathratul musammayat tadullu ala shuhrati almusamma. Mtu akiwa na majina mengi inajulisha umashuhuri wake. Huyo huyo akienda huko anaitwa Msati, huyo huyo kitoka hapo akifika kule anaitwa Babu cha Kutisha, huyo huyo kule ataitwa Mzee Ndevu, huyo huyo inajulisha ule umashuhuri wake tu. Kathratul musammayat tadullu ala shuhrati almusamma, wingi wa misamiati, wingi wa majina yale unajulisha umashuhuri wa yule anayoitwa majina hayo. Lakini hayo majina yote hayatotoka maana yake kwenye hiyo tuliyoisema, sio lazima iwe neno kwa neno. Na tumesema pale kwa mujibu wa mafungu, si ndio eh? Itambuliwe kwamba mirathi ina migao miwili. Kuna kitu kinaitwa mafungu na kingine kinaitwa asaba au taasib. Kwa mfano, mtu amekufa ameacha mtoto wake wa kiume mmoja na mtoto wake wa kike mmoja. Hatusemi huyu anachukua theluthi mbili, huyu theluthi moja, hata kama itatokea natija kuwa hivyo, lakini hatutumii lugha hiyo. Tunasema lidhakari mithlu hadhi lunthayaini. Kwa hata wakiwa 100 wewe hivyo hivyo tu. Angalia, mtu amekufa kwa mfano, ameacha watoto watano. Watoto wangapi? Watano. Katika hao watano, wawili wanamume na watatu wanawake. Tunaigawaje mali inakuwa mafungu mangapi? Watoto wawili wanamume na watoto watatu wanawake. Mali tunaigawa mafungu mangapi? Saba. Mafungu saba. Kwa nini saba? Sababu kila mtoto wa kiume mmoja atachukua ni sawa na mafungu mawili ya watoto wa kike. Kwa hao wawili tunagawa mafungu yao yanakuwa mangapi? Manne. Na wale dada zao watatu mafungu mangapi? Matatu. Ukigawa tayari lidhakari mithlu hadhi lunthayaini. Huu mgao waliogawana wao unaitwa taasibu, unaitwa taasibu. Lakini hatimaye utaona, umeona, umerudi pale pale katika yale tunayoita furudhun. Furudhun. Na mashekhe hao wakifundisha wanatuambiaga alfurudhu almuqaddara fi kitabillahi ta'ala kam? Sita. Yanahifadhiwa hivi mafungu ambayo Allah ameyataja katika Qur'ani yapo sita, unayagawa hivi: an-nisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi wa thuluthani wa nisfuhuma wa nisfu nisfihima.
Jambo hilo.
An-nisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi wa thuluthani wa nisfuhuma wa nisfu nisfihima. Hiyo inawahusu zaidi watu wa hesabu. Nusu na nusu yake, nusu nusu yake inakuwa robo. An-nisfu wa nisfuhu. Kwa fungu la kwanza nusu, fungu la pili robo, na ile robo naye nusu yake inakuwa thumuni. Kwa an-nisfu wa nisfuhu, alafu wa nisfu nisfihi, na nusu ya nusu yake ndio thumuni hiyo.
Kisunni.
Kwa tunagawa mafungu yako mafungu mangapi tumesema? Sita. Haya mafungu sita ukitaka kuelewa vizuri yagawe yawe mafungu haya mawili. Hii ite majmu'atul ula na hii kuite majmu'atul thaniya. Kundi la kwanza ni yale mafungu nusu na robo na thumun. Nusu ni moja ya mbili, Robo ni 1 ya 4 na thumun ni 1 ya 8. Anisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi. Hiyo ni majmuatu alula. Majmuatu thania, kundi la pili inakuwa theluthi mbili, theluthi moja na sudus moja ya, yani 2 ya 3, 1 ya 3 na 1 ya 6. Akayaita wathuluthani wa nisfuhuma wa nisfu nisfihima, theluthi mbili na nusu yake. Nusu ya theluthi mbili inakuwa theluthi moja, na nusu ya hiyo theluthi moja inakuwa sudusu. Kwa anayejua hesabu, ukijumlisha 1 ya 6, kama kungeona ubao tungefanya 1 ya 6 ukijumlisha na 1 ya 6, kimahesabu tunafanyaje? Tunatafuta LCM, lowest common multiple au multiple Kiingereza ili uonekane unajua. Unatafuta kigawe kidogo cha shirika, almudhaafu almushtaraku alasghar. Unatafuta moja nini? Kigao kidogo cha shirika cha 1 ya 6, ukijumlisha 1 ya 6 kinakuwa ngapi? 6 yenyewe, si ndio hivyo? Mbele tunaweka sawa sawa, tunaweka mbele kwetu, chini tunashusha 6. 6 hii tunagawa kwa 6 hii huku inaingia kwa mara moja, moja tunajumlisha moja ya juu inakuwa 2, tunaweka 2, si ndio hivyo? Alafu tukisha kuweka 2 tunaweka alama yetu ya kujumlisha, tunachukua tena 6 tunagawa kwa 6, moja, moja jumlisha moja unapata ngapi vile? Moja au moja jumlisha moja, moja, moja mara moja, moja mara moja inakuwa ngapi? Halafu tunajumlisha hii moja jumlisha moja sawa na 2, na chini huku tuna namba ngapi? 6, 2 ya 6, si ndio hivyo? Kimahesabu hiyo ni nini? 2 ya 6 ni theluthi moja hiyo, kwa sababu 2 yenyewe kwa 2 inagaweka mara moja na 6 hii kwa 2 inagaweka kwa 3, si ndio hivyo inavyokuwa? Kwa hiyo inaitwa nusu ya theluthi moja ambayo ni nini? Sudus. Kwa hiyo mafungu yako 6, hizi mbombo zingine ziache. Mafungu yako 6. 1 ya 2 fungu la kwanza, 1 ya 4 fungu la pili, 1 ya 8 fungu la tatu, si ndio? Haya. 2 ya 3 fungu la 4, 1 ya 3 fungu la 5 na 1 ya 6 fungu la mwisho. Sawa? Mafungu hayo yamo ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratu Nisa kwenye aya alizozielezea Fadilatu Sheikh hivi punde.
Qurani yetu sura ya matesa.
Sheikh ananikumbusha Qur'ani yenyewe ndio hii ambayo tunasomaga kwenye 40. Hii ni hesabu tu, ni hesabu na elimu ya hesabu. Kwa bahati mbaya sisi maustadhi, kwa bahati mbaya tumewaachia watu wengine, hatutaki kusoma elimu ya hesabu. Nyingine tunasoma, lakini elimu ya hesabu tumegoma. Tumegoma. Hatimaye kwa kugoma hiyo tunahamia hapa elimu ya mirathi ngumu, ndio tunapokimbilia huko. Sio ngumu elimu ya mirathi, wewe unakimbia hesabu, lakini elimu ya mirathi ni sehemu katika elimu ya fiqhi, ni sehemu katika elimu ya fiqhi. Kwa hiyo elimu ya mirathi haina ugumu wowote, ni kujua wewe unapewa sudusu, si ushamaliza au kuna kingine? Sasa haya mali hiyo hapo, tafuta hiyo sudusu umpe. Hapa ndo kwenye tatizo sasa. Kuna gunia za hapo 40 za mchele, za mpunga, mpe sudusu yake, uone mpira mtu anavyopigia kwenye ugoko. Kikubwa ni hesabu tulizozikimbia. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuzisoma hizi hesabu. Kwa elimu ya mirathi aliyoitaja shekhe, pamoja na majina yake mengi, lakini ni elimu inayofanya utafiti kuhusiana na mali aliyoiacha marehemu na namna ya kuigawa kuwapa wale wanaostahiki kwa mujibu wa mafungu yao yaliyogawiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kupitia katika kinywa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hayo majina mengine yaache kama yalivyo, ni majina tu. Nikasema kathratul musammayati tadullu ala shuhratil musamma, wingi wa majina unajulisha umashuhuri wa yule anaoitwa kwa majina hayo. Miongoni mwa majina yake inaitwa hii aliyotaja Sheikh, ilmu tarikati. Ilmu tarikati. Tarikati ni wingi wa neno tarika. Ilmu alfaraidhi.
Wengine ilmu almawarithi. Hayo yote ni majina tu, na wewe majina wewe yasikusumbue, ni wingi wa majina wala hautusumbui sisi. Lakini wanasema wenyewe inna mabadia kulli fannin ashara alhaddu walmawdhu'u thumma athamara wa fadluhu wa nisbatun walwadi' walismu listimdadu hukmu shari'. Kila kitu lazima ujue elimu hii inafungamana na mambo gani. Kama si hivyo utachukua nahwu alwadhihi utakwenda kutafuta mule hukumu ya mwanamke aliyoachwa. Eh bwana, nahwu hiyo ndio umo, hamna mlango huo. Hiyo nahwu shekhe, kumbe kilichoshinda kukujua ilmu hii inafungamana na majambo gani, maudhuu ya ilmu husika. Kwa sababu imetajwa elimu ya mirathi, basi maudhuu ya elimu hiyo ni ile tarika aliyoifafanua shekhe. Elimu ya mirathi haifungamani na chochote ila ile tarika, sio yule mwenyewe aliyokufa. Yule aliyokufa yule mtakwenda kumjua huko kwingine, ile mali aliyoiacha marehemu. Elimu hii mafungamano yake na ile mali tu, haina uhusiano na jambo lingine lolote ila kwenye tarika basi. Lakini tulisema na maswadiru, eh? Na maswadiru ndio nini maswadiru? Vyanzo vyake. Tukiitaka elimu hii tunaipata wapi? Kwenye barazanji, kwenye khutba ya Ibn Nabati, wapi? Mirathi inatoka kwenye Qur'ani na Sunna, hakuna sehemu nyingine, hamna sehemu nyingine yoyote, Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu sehemu ndogo iliyobaki ndio haikufafanuliwa kwenye Qur'ani na Sunna. Ndogo.